Napiga boda boda pale. Wakati pale.
Ah, mwanangu ile misha pikipiki sasa hivi nimeacha ndugu yangu yani.
Ndio maana kama siku mbili nimepita pale kijiweni basi sijakukuta kabisa. Nikajiuliza huyu mwanangu vipi huyu, una tatizo?
Hamna, unajua yule bosi yule naye mama maneno mengi yani pikipiki mara oh hesabu haitimii sijui nini, nikamwambia sio kesi, sio riski.
Ah.
Oh, chukua pikipiki yako wewe nenda.
Yule jamaa mimi namjua, yule bosi. Yule bosi jau afanyagi kazi na watu. Kwanza ana mizalau kibao. Mwanangu akwambia umpelekee 60,000 per day. Wewe pikipiki unaweza kupiga 60,000 kwa siku mwanangu. Ah, yule jau yule.
Sema nisikize ndugu yangu.
Eh.
Yaani bwana nilipokutana na wewe hapa yani. Da.
Kuna nini tena?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena ndugu yangu?
Unajua yale matatizo yangu mimi na mke wangu mpaka leo hii bado yani hayajaisha yani.
Ah, mwanangu si hata nikwambiaje. Kwa yani mpaka leo wewe na mke wako bado tu yani yale matatizo yenu mnapigana, mnagombana ni kila siku.
Yaani ndugu yangu napata wakati mgumu sana. Sometimes nafikiria yani hivi mimi mbona kama nimekosa bahati kwenye swala la mahusiano. Yaani na wakati mgumu sana yani kwenye swala hili ndugu yangu yani. Hata sielewi nifanye nini.
Sasa mwanangu utafanyaje?
Na ndio maana nimekutana na wewe hapa ndugu yangu. Unipe hata ushauri nifanyeje kwenye hili yani, unisaidie tu hata ushauri nifanye vipi yani.
Sasa mimi nitakushauri nini mimi? Yaani sijui hata nikwambiaje ndugu yangu. Yaani kwenye masuala ya mahusiano aga tushauriani, ni akili yako tu unajuaje unaishi vipi. Umeona? Sasa mtu kama mimi sijaoa, mimi nakushauri nini ndugu yangu? Sina mke, maisha ndoa nimeyajulia wapi mimi?
Ni kweli ndugu yangu, ila mimi ndugu yako napitia wakati mgumu sana yani.
Yaani usinione kwamba sura yangu ya tabasamu kwamba nakucheka. Hamna tu, yani mimi nakuelekeza tu kwamba mimi nitakushauri kwa mengine kwa masuala ya mahusiano mimi. Sasa mimi nitakushauri nini? Mtu mwenyewe sijaoa kaka. Lakini sema nini? Kwa masuala mengine tutashtuana. Mimi nawahi mitaa kati hapa kuna bodaboda naisikilizia mwenyewe, sinaelewa harakati zetu tauni.
Basi sawa. Haina noma ndugu yangu.
Basi poa mwanangu. Mahusiano.
Mambo. Poa jamani, vipi? Mzima tu. Niambie. Na mimi nimekumisi yani, huwezi amini. Ah, we, kweli? Basi haya niambie. Bwana yupo huyu kalala, hana hata issue, achana naye huyo. Kalala hapa hata jielewe la nini, yupo yupo tu yani. Bwana wewe achana naye bwana, tuongee masuala yetu mimi na wewe. Sawa? Naelewa. Bwana hebu ongea bwana. Achana naye mjinga mjinga mmoja tu. Basi sawa, ngoja nijiandae. Nakuja sasa hivi, nakuja. Nakuja sasa hivi, nisubirie sasa hivi nakuja. Haya, nakupenda pia.
Odi.
Karibu.
Shikamoo wifi.
Mara habari jambo.
Jambo, kaka yupo?
Hata hayupo.
Kaenda wapi tena?
Sijui kaenda wapi.
Niko na shida naye nyumbani, kuna matatizo, nahitaji fomu za shule.
Naenda shule? Hayupo.
Anarudi saa ngapi?
Babu amekwambia hapa hayupo. Hivyo elewi au? Hebu nenda huko. Watu wengine bwana sijui kujua koje. Kaka.
Nani alikuja?
Nani alikuja wapi?
Hapa alikuja sasa hivi kuniulizia nani?
Bwana akota makopo tu hapa, amepita pita hapa, hata simuelewi mimi akondoka zake.
Mkuta makopo?
Ndio.
Mbona nimesikia sauti kama ya mdogo wangu?
We na wewe. Makota makopo amekwambia. Alikuwa anauliza sio kwa nani, sio hivi hivi, simuelewi kapita hivi tu. Twende ndani bwana wewe. Kumbe kwa huku. Yaani mwanaume hata hujielewi eh? Yaani kazi ni simu tu, ni simu tu, ni simu tu, ni simu tu. Uko mtandaoni wewe, si ndio? Lakini wenzio sasa hivi wanafanya kazi huko, wanabeba zege, sio wanajenga, wewe umekaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hakuna kazi ambayo unaweza wewe. Yaani hakuna kabisa, hakuna. Wewe ni mtu gani wewe? Aise. Sasa mimi naenda hivi kusuka. Kuna unga ndani na dagaa wale. Nikija ugali umeshaiva tayari. Umenielewa? Napoongea hapa ndo unaamka hapo. Yeye ndo naamka hapa. Naenda kusuka pale kwa Mama Juma pale. Na nikirudi nikute ndunge imeiva. Hey, wewe vipi tena kulala saa hizi? Haya. Naomba kaniletee chakula mimi na mimi nile na njaa mpaka basi.
Mke wangu mimi nishakula, nenda kachukue chakula kipo ndani, nenda kachukue.
Nini? Eti mimi nishapika nishakula. Nimekwambia kaniletee chakula nile.
Jamani, mke wangu chakula sikipo hapo ndani, unashindwa kwenda kuchukua.
Nanyuka haraka. Na ufanye haraka maana nina njaa mpaka basi. Basi sielewi yani. Fanya haraka. Haya, funua. Nawishe. Kwa hiyo umekula wewe?
Yaani sijui mboga yenyewe sijui koje koje na sielewi yani. Ugali wenyewe mbichi, mbona hivi? Sasa nini hivi nini hivi? Hivi nini hivi? Eh? Na hizi mboga mbona nyeusi nyeusi, yaani mboga mbaya kama nini hizi mboga?
Mke wangu mimi si nimetoka kukula sasa hivi ugali na ubichi gani? Hizi mboga mbona ziko sawa tu. Umeniambia nipike sawa, nimepika. Lakini ugali unasema pia mbichi jamani.
Umepika hivi hivi. Ugali mbichi hivi. Hebu angalia ugali kwa sasa ugali. Cheki. Matonge tonge hivi hivi, maunga unga mengi hivi. Ugali umepika mbichi huu. Hivi, hebu angalia huku. Hivi, haya kula. Kula, shika kula, kula. Na hizi mboga hivi. Nyeusi hivi.
Mke wangu, mbona siku nyingine mimi nakuachia hapa chakula unanipikia wali, maharage, vitu sometimes muda mwingine vitu nani chakula haviivi, lakini mimi navumilia. Iweje mimi leo tu nimekosea bahati mbaya.
Ugali ni mbichi huu. Hebu kula, shika, kula, kula ugali. Ugali shika, kula. Shika kula. Kula ugali huo. Muone vile. Ugali umeiva huu. Toa. Nitolee hapa. Ona hivi. Nyanya ni mbichi mbichi. Nyanya ni mbichi. Kitunguu kibichi. Ah, sili gala. Hebu ninawishe mikono. Ninawishe.